Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi zetu. Ndani ya msitu anaonekana mtu mmoja akiwa amevaa mavazi ya kuchoka, usoni mweusi kama mkaa. Amekaa anawaza, amejikunyata, anatia huruma, anazungumza katika akili yake. Hivi mimi ni nani? Sielewi hata. Sina baba, sina mama, naishi peke yangu kama mdudu. Mbona sijikumbuki? Hata jina langu sikumbuki. Sijui wapi hata naweza kupata ndugu zangu. Wakati akiwa anawaza, ghafla alisikia sauti za watu wakiwa wanazungumza karibu na yeye. Sauti zao zilionyesha wazi kuwa hao ni wanawake. Alistuka na kutaka kujificha. Wanawake walimuona na kuanza kutaka kukimbia, lakini mmoja wao pekee ndiye aliyebaki. Jamani, tukimbieni, jitu msitu lile mbele yetu. Shadya, tukimbie. Wanamwacha Shadya, wao wanakimbia. Shadya anabakia peke yake, kuni zikiwa kichwani, panga likiwa mkononi, ameduaa. Amebaki akishangaa kumtazama yule mtu aliyejificha katika fukutu. Shadya anajikuta akimwonea huruma sana yule mtu na kutamani kutaka kuongea naye. Jamaa taratibu akaanza kunyanyuka, kuanza kujisogeza ili akimbie. Hapana, usiniogope, mimi ni mtu salama kabisa, usinikimbie, njoo tuzungumze, Shadya alimwambia yule mtu aliyekuwa akihitaji kukimbia. Basi jamaa alikuwa mpole, alimfuata Shadya ili wazungumze mawili matatu, na hakutaka kuwa mchoyo wa fadhila. Aliingia kwenye kibanda chake alichokitengeneza kwa manyasi, alichukua vipande viwili vya miti vilivyo mfano wa kigoda, akaviweka nje ili apate wasaha wa kuweza kuzungumza na binti huyu aitwaye Shadya ambaye amekuja hapo msituni kukata kuni. Barabarani wasichana wanaonekana wakiwa wanakimbia mbio za ajabu sana, kila mmoja akionyesha uoga wa hali ya juu. Akili zao zilishapagawa, hawaelewi nini ambacho wameweza kukiona, hawaelewi ni nini ambacho walichoweza kukiona. Walitafuta njia ya kwa kina Shadya. Upande wa pili msituni, jamaa ameshaleta vile vigoda, yuko tayari kuzungumza na Shadya, amemkaribisha tayari kuanza mahojiano. Kaa na wewe basi, mbona kama unaniogopa? Hapana, nakaa hivi. Wewe unaitwa nani na kwa nini sasa huko hapa? Naomba unieleze ipi sababu haswa inayokufanya wewe uwe katika hali hii. Jamaa yuko kimya, azungumzi chochote kile. Shadya aliendelea kumhoji ili ajue zaidi ni kitu gani ambacho kinamsibu. Niambie basi, naweza nikakusaidia. Ni stori ndefu sana, lakini nimesahau. Mbona unachekesha? Ni stori ndefu alafu umesahau. Yani imekuwaje? Mbona unanichanganya? Hauwezi ukaelewa. Najua, lakini ndo hivyo. Okay, sawa. Mimi ninaenda, nitarudi siku nyingine tuzungumze zaidi. Basi Shadya alianza kuondoka, lakini kabla hajafikia kuni zake aligeuka na kumwita jamaa. Samahani, naomba uje kunitwisha. Haya, sawa, usijali, nitakutwisha. Basi jamaa anainuka alikokaa ili aje kumtwisha binti huyu mrembo aitwaye Shadya. Upande wa pili, wanawake wamefika njiani, wamesimama baada ya kuona hakuna mtu yoyote anayefuata. Lile jitu ni la ajabu sana, yaani ni hatarishi mno.
Mwanamke wa kwanza alianza kuzungumza na wa pili wake alichombeza zaidi ili mazungumzo yao yaweze kuendelea. Hatari yani. Sijui ndio mashetani yenyewe ambayo tulikuwa tunahadisiwa au ndo yale sijui majitu msitu. Nahisi itakuwa hivyo. Mimi mwenyewe nahisi hivyo hivyo. Lakini Shadya yuko wapi? Aliguna. Wakati tunakimbia tulimwacha nyuma, au atakuwa ameliwa na lile jitu? Mwantumu, usiseme hivyo, tutakuja kukamatwa endapo mtu yeyote atasikia hivi. Sasa tunafanyaje? Mwantumu alisema. Aisha akadakia, hapa cha kufanya hii siri tubaki nayo moyoni, yaani sisi pekee ndio tuwe tunafahamu hili, yeyote asije akajua kuwa sisi tulienda na Mwantumu kukata kuni, alafu yeye amebaki huko huko. Si unajua baba yake ni mwenyekiti. Sasa akijua hili sisi tutakuwa tuko matatizoni. Wakagana na kila mmoja akaelekea nyumbani kwao. Mwenyekiti yuko nyumbani anamuulizia mtoto wake, huyu mtoto yuko wapi? Kwenye kuni muda wote huo? Au ameshaanza mambo yake ya kipuuzi? Ngoja nikamwangalie kwa mama Mwantumu. Anaingia ndani kuchukua bakora yake na kutaka kuondoka. Kabla ya kufika mbali, anasikia sauti ikimuita, baba, we Shadya, muda wote huo kwenye kuni ndo unarudi sasa hivi? Baba, yani huko yenyewe mvua ilikuwa imenyesha. Nini? Mvua? Yaani muda wote huo ndo umechukua huko kwenye kuni? Au umeanza umalaya sasa? Sasa sikia, kuanzia leo sitaki kukuona unazurura au kutoka nje ya nyumba yetu bila ruhusa yangu, na nikikukuta unazungumza na kijana yeyote hapa kijijini, aisee, nitachokufanya dunia yenyewe itastuka. Lakini baba, lakini nini? Hebu kwenda ndani. Shadya kwa unyonge anaingia ndani, pia baba yake anafuata. Siku inapita. Siku ya pili msituni, jamaa amelala zake chini, macho yake ameelekezea juu, anawaza kuhusu tukio la jana, kisha anajisemea kichwani, da, wewe nahisi utakuwa msaada wangu kwa maana sijaelewa hadi sasa mimi ni nani, ndugu wa jamaa siwafahamu. Njoo basi wewe, njoo basi wewe mtu uliokuja jana, njoo karibu yangu, njoo huku tuishi pamoja, njoo tuishi pamoja basi, tucheze na kufurahi, kufurahi na ndege, wanyama, yaani na vitu vyote ambavyo vipo huku msituni. Anatabasamu na kuanza kucheka, kisha anaanza kujisemesha, sasa leo itabidi niandae eneo zuri ili akija akute pasafi. Basi anasafisha mwenyewe na kukaa kwenye gogo ili kumsubiri binti Shadya. Alikaa kila aina mikao, lakini Shadya hakutokea. Siku inaisha, lakini Shadya haonekani. Siku ya pili nayo inakaribia, anamsubiri mpaka jioni, lakini Shadya hakuweza kutokea. Anawaza ni kitu gani ambacho anaweza akafanya ili aweze kuonana na binti huyo aitwaye Shadya. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuenjoy vitu hivi vizuri. Jamaa anaendelea kusubiri, lakini hakuna majibu ambayo inapatikana. Asubuhi na mapema nyumbani kwa kina Shadya, anaonekana Shadya akiwa na pilika pilika za usafi. Anaosha vyombo, lakini anaonekana hana furaha, ana mawazo kibao. Ghafla anakuja mama yake, anasimama mlangoni kwa muda huku anamshangaa. Anaamua kumwita kwa mara kadhaa, lakini Shadya Anaonekana ana mawazo mno. Shadya, uwe Shadya. Shadya anastuka kutoka katika mawazo yake. Abe mama, nini shida mwanangu? Mbona unaonekana una mawazo? Hapana, mimi mbona niko sawa tu. Sio kweli mwanangu, mimi namjua Shadi wangu ni mchangamfu, pia ana furaha, lakini leo nashangaa na kuona wewe una mawazo. Amna mama, usijali, mi niko sawa. Haya, kama hutaki kunishirikisha, lakini mimi ndiyo mama yako. Lolote linalokusibu basi mtu wa kwanza kunieleza ni mimi. Au una mimba? Shadi alishangaa. Upande wa pili, jamaa ametoka zake msituni, anaanza kuangaza mtaani kumsaka Shadya popote pale alipo. Anajaribu kuuliza watu wapi alipo binti huyu aitwaye Shadya. Jina lake hamfahamu, anajaribu tu kueleza jinsi alivyo, lakini anashindwa kumpata. Jamaa mmoja anamwelekeza kwa kina zaidi ambapo Shadya anapatikana. Habari ndugu yangu. Kabla hajajibiwa jamaa alitaka kukimbia. Huyu jitu msitu ilibidi amsihi asikimbie kwa sababu yeye ni binadamu kama yeye alivyo, hapaswi kumkimbia. Subiri ndugu yangu, usinikimbie. Mimi ni binadamu wa kawaida, niamini, sitakufanya chochote. Nipe nafasi hata kidogo ya kuzungumza na wewe. Kijana anatulia na kumpa fursa ya kuweza kuzungumza na huyu jamaa jitu msitu ambaye hadi sasa hatujaweza kufahamu jina lake ni nani. Nashukuru sana kunipa fursa ya kuweza kunisikiliza. Nikupongeze kwa hilo. Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa na shida moja. Sijui kama unaweza kunisaidia. Sijali, nieleze tu kama nitaweza kuwa na uwezo wa kukusaidia, nitakusaidia. Sawa. Mimi namtafuta mtu fulani hivi. Namtafuta huyu dada. Yaani ni mrefu kidogo, alafu yani mweupe mweupe fulani hivi, yani ni hivyo, yani hivyo namtafuta huyu dada. Kwa bahati nzuri baadhi ya sifa kidogo kijana aliweza kuzielewa, na alihisi kabisa huyu ambaye anazungumziwa atakuwa ni Shadya, kwa sababu Shadya ni msichana maarufu hapo kijijini. Kila mwanaume anampenda, yani kila mwanaume anatamani kuwa na Shadya kutokana na uzuri wake, lakini shida na tabu zinaanzia kwa baba yake. Baba ni mkali hatari, yani hataki kuona mtoto wa mtu yoyote anamsogelea mtoto wake. Kijana yoyote mpumbavu hataki kuona anamkaribia mtoto wake. Ni mtoto ambaye anampenda, ni mtoto pekee ambaye yuko naye. Sasa hatamani kuona mtu ambaye ana mbele wala nyuma anamkabili mtoto wake. Okay. Kutokana na sifa ambazo umenitajia, huyu atakuwa ni Shadya, kwa maana hakuna msichana yoyote mwenye sifa kama hizo ambazo umeweza kunitajia. Nashukuru sana ndugu yangu, lakini sasa nitampata wapi huyu dada? Wala hakai mbali, wala hakai mbali. Umeona hii njia? Elekea moja kwa moja, kata kulia, kisha kushoto. Nyumba ya kwanza ya pili ndio kwao, lakini nakutahadharisha kuwa makini, kwa sababu baba yake ni mkali mno. Endapo atakuona maeneo hayo na namna hivi ulivyo, itakuletea shida. Kijana anaondoka na jamaa anawaza sana na kutikisa kichwa. Oh, huyu atakuwa ni nani? Mbona ni mtu wa ajabu na sijai kumuona hapa kijijini. Basi huyu jamaa wetu Mr. Jitu Msitu anafuata maelekezo ambayo alikuwa maelekezo na yule kijana kuelekea huko kwa kina Shadya.
binti mrembo mno. Jamaa alifuata maelezo mpaka kwa kina Shadya. Kwa bahati nzuri alimkuta Shadya anatoka ndani ya nyumba yao. Shadya baada ya kumwona huyu jamaa alishangaa sana. Ilibidi amfuate ili amtoe eneo hilo, kwa maana baba yake angemuona ingekuwa shida. Na wakati huo baba yake alikuwa yuko ndani. Wewe, nani kakuelekeza huku? Nani kakuleta huku? Mimi nimeulizia tu hali hapa, kwani kuna shida kuja kwenu? Hapana, sina maana hiyo, bali mahali hapa si salama. Baba yangu yuko ndani na ni mkali mno, yani si vizuri wewe kuja maeneo haya, itakuletea shida. Sawa, lakini mbona uliniambia utakuja kule msituni na haujakuja tena? Ni kweli, lakini ni stori ndefu sana. Nakuomba uende, kesho nitakuja huko, tutaongea vizuri. Jamaa anakubali, lakini kinyonge sana. Anaondoka, lakini hakukubaliana kabisa na yale maamuzi ya binti huyu. Wakati tukio hili linaendelea, anaonekana Mama Shadya akimtafuta Shadya. Wakati tukio hili linaendelea, Mama Shadya anaonekana akimtafuta sana binti yake. Ametoka zake ndani, yuko nje sasa, anaangaza huku na kule, huku akiita Shadya, Shadya. Huyu mtoto alikuwa hapa sasa hivi, ameenda wapi? Anaendelea kuita. Ghafla anasikia sauti ya Shadya akimuitikia kutoka uani. Abe mama, hivi wewe ulikuwa wapi? Nakuita muda wote usikii. Au umeanza kiburi chako siku hizi? Yaani hata sikuelewi wewe mtoto. Hapana mama, nilikuwa hapo nyuma, nilikuwa nafukuza kuku, maana walikuwa wanataka kula yale mahindi ambayo tulikuwa tumeanika hapo nyuma. Haya, hebu kaandae chakula, baba yako anataka aelekee kazini. Sawa mama. Shadya anaingia ndani, mama yake anamfuata humo humo ndani. Njiani anaonekana kijana mwenzetu yule, Jitu Msitu, kijana ambaye hana muonekano mzuri, yani amepagawa mno, nywele zake ni ndefu, muonekano wake si mzuri hata kidogo. Kwa mwendo wa taratibu sana anaelekea zake msituni. Kabla hajafika kokote, anakutana na mzee mmoja. Mzee anamtazama sana huyu kijana. Shikamoo mzee. Marhaba mjukuu wangu. Hujambo? Sijambo. Baada ya salamu, kijana anapita zake. Anatembea hatua kadhaa, lakini kabla hajafika mbali, anaitwa na mzee. Kijana, samahani, njoo kwanza. Jitu Msitu anarudi kumsikiliza yule mzee. Kijana, mimi unanijua? Hapana mzee wangu, mimi hata sikufahamu. Basi kama unifahamu, mimi nakufahamu. Jitu Msitu anashangaa, huyu mzee amenijuaje? Mzee, mbona unanichanganya? Sielewi unanifahamu vipi? Eh? Yaani kivipi unanifahamu? Usijali, kuwa mpole, taratibu tu utanijua. Mimi naitwa Mzee Kasinge, watu wengi wananifahamu hapa kijijini, na wewe nakufahamu vizuri kabisa. Ukipata muda njoo nyumbani kwangu, nitakueleza vizuri kuhusu wewe. Unaweza ukaenda Abduli, tukutane muda mwingine. Mzee anaondoka, anamwacha huyu kijana akiwa anashangaa, haelewi ni kwa nini huyu mzee ameweza kulifahamu jina lake, jina ambalo hata yeye mwenyewe alifahamu. Yeye amemuita Abduli. Abduli kivipi yani? Kwa sababu yeye hata hatambui jina lake, yuko tu anaishi tu kama binadamu wengine, lakini hajifahamu yeye ni nani, baba yake ni nani. Yaani kuhusu familia yake yote hafahamu kitu chochote kile. Siku inayofuata njiani anaonekana kijana aliyekuwa amekutana na yule Jitu Msitu siku kadhaa zilizopita. Njiani anakutana na mwenyekiti. Ah, kijana, wapi tena hiyo? Maana Unaonekana una haraka mno. Hamna mwenyekiti, tuko hapa hapa tu kijijini. Kwanza heshima yako, shikamoo. Marhaba. Basi sawa, mimi ngoja nifike hapo ofisini mara moja. Sinajua tena muda wa kutumikia taifa huu. Sawa, baadaye. Wanagana mwenyekiti anaanza kuondoka zake, na yule kijana anaelekea katika hiyo sehemu ambayo alikuwa anataka kuelekea. Lakini kabla hajaondoka, anamwambia mwenyekiti kuna jambo alikuwa anatamani kumweleza. Kijana kabla hajaondoka anawaza jambo. Nakumbuka, huu ndo mchongo mzima, lazima nipige pesa hapa. Ngoja nimsanue mwenyekiti kuhusu lile jamaa la ajabu. Kijana anageuza nyuma na kuanza kumkimbilia mwenyekiti. Mwenyekiti akiwa anaendelea na safari, anasikia mtu akimuita, mwenyekiti, mwenyekiti, hebu simama mara moja, samahani. Hivi kijana, shida nini? Mbona mbio mbio hivyo? Usijali mwenyekiti, mimi hapa nina habari moto moto, nilisahau tu kukwambia. Habari gani tena hivyo? Hebu niambie. Tuliza mbombo mwenyekiti, fanya muamala kwanza, si unajua tena mazingira ya maokoto. Acha habari zako bwana, hebu nieleze habari gani tena hiyo ambayo ni nyeti ambayo natamani kunieleza? Yaani kijana unapenda sana pesa wewe. Fanya kazi. Kazi zenyewe si ndio hizi mwenyekiti. Nakupa habari za moto. Sasa wewe unafikiri bila pesa mambo hayaendi. Mwenyekiti anajipapasa mfukoni na anatoa noti kadhaa za shilingi 1000. Hapa sasa uhakika jambo linaenda mwenyekiti. Nitakueleza kila kitu. Haya sasa sema, sio unapokea pesa tena alafu hauzungumzi mambo yenyewe. Mimi nikisikia habari za siri, masikio yangu yanakuwa yamecharuka sana. Sasa mambo yako live. Kama siku mbili hivi zilizopita nilikutana na jamaa mmoja hivi haeleweki. Yaani azonto si azonto, chizi si chizi, yaani kichaa kwisha kazi. Alinikuta pale kijiweni. Kwanza action ya kwanza nilitaka nikimbie, lakini ibidi nijikaze. So unajua tena mimi ni mtu wa kazi, ikabidi nijikaze. Ehe, ikawaje? Sasa huyu jamaa bwana alipokutana na mimi pale akamuulizia binti yako. Binti yangu? Ya, na aliniulizia yani huyo binti yako anaishi wapi? Nikamwelekeza kila kitu kutokana na mazingira yake, mimi nilikuwa nimemuogopa. Nikamwelekeza hadi huko kwenu. Sasa sijui kama umekutana naye au la. Hizi habari ni mpya sana. Na huyo kijana ushawahi kukutana naye, yani ni mwenyeji hapa kijijini au ni kijana mpya? Mimi simfahamu. Ndio hivyo nimekuletea hizo taarifa. Mwenyekiti alikasirika sana. Akasema huyu jamaa lazima atakula naye sahani moja. Mpenzi msikilizaji, sehemu yetu ya kwanza itaishia hapa. Tukutane katika sehemu ambayo inafuata.